President Uhuru Kenyatta has dismissed claims by the National Super Alliance presidential candidate Raila Odinga that Jubilee is planning to use the Kenya Defence Forces to rig the forthcoming election.
Now, speaking during his Meet the People tour in Murang'a, President Uhuru Kenyatta claimed Raila Odinga has panicked after sensing defeat. And here's that report we promised you earlier from our Jeff Kirui.
Anasahau.
President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto's day-long campaigns in Murang'a County saw them address residents in Gatanga, Kandara, Maragua and Kiharu constituencies, culminating in a public rally at Ihura Stadium in Murang'a town. President Kenyatta dismissed National Super Alliance presidential candidate Raila Odinga's accusations that Jubilee is planning to use Kenya Defence Forces KDF to rig the August 8 polls.
Wachane na jeshi ya Kenya. We have a professional military. We should keep petty pedestrian politics out of our military.
Inaonekana hawa wenzetu hawako tayari kwa uchaguzi. Sijui kama Murang'a nyinyi mko tayari kwa uchaguzi.
Alianza akalalamika commissioners ya IEBC, akalalamika BVR, akalalamika sijui Chebukati, akalalamika ballot papers. Saa hii analalamika ati kura itaibiwa. Kura gani itaibiwa na yeye hana kura? Hii ni mtu ya kuanguka. Hii mtu ya kuanguka asubuhi.
Jubilee Brigade claiming the opposition is out to divide Kenyans.
Tusianze tena siasa za ukabila, siasa ya kusema wewe umetoka pahali fulani, wewe rudi pahali fulani. Sisi wote ni Wakenya na katiba yetu inatuambia ya kwamba kila Mkenya ako na uhuru wa kuishi, wa kufanya biashara, wa kuwa na mali, wa kulima shamba pahali popote katika taifa la Kenya.
Kenyatta highlighted Jubilee's development plan for the region if re-elected, promising to accomplish the ongoing projects, including providing clean water to the residents and improving the agricultural sector.
Serikali imetumia 2 billion shillings na by 2018 tutakuwa tumeongeza idadi ya watu ambao wameweza kuunganishwa na kuwa wanakunywa maji by another close to 900,000 people.
Unajua ule mjamaa ndiye asitusumbue na maandamano na kupeleka maneno kotini. Tunataka kumnyorosha na 70 plus 1.
Earlier, the president had to cancel the first scheduled meeting at Blue Post Hotel after chaos erupted when Jubilee Party supporters and those of independent candidates engaged in a shouting match. Jubilee Senate candidate Irungu Kang'ata leading his supporters in demanding the ejection of Kembi Gitura and other independent candidates, saying the function was for Jubilee members only. The president and his deputy, however, drummed up support for a six-piece voting pattern in the region.
Tuko na timu yetu hapa ya Jubilee, tunawaomba muwaunge mkono. Mtawaunga mkono? Kwa sababu bila hiyo unajua sasa unaenda una askari wa kufanya kazi, sasa itakuwa shida au namna gani jamani?
Tampatia gavana wa Jubilee na senator wa Jubilee na mbunge wa Jubilee na women rep wa Jubilee na MCA wa Jubilee. Hebu nione kama mtapatia timu ya Jubilee.
In the last general election, President Uhuru Kenyatta garnered 96% of the total votes cast, Raila Odinga managing 2%. President is, however, calling on the residents to turn up and vote for Jubilee to the last man. Jeff Kirui, KTN News.